Kuiga kula vizuri, mwige Mtume. Na ndio maana mpaka leo kuna tofauti kubwa kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hata katika nini? Katika kula. Muislamu ananawa mikono yake vizuri. Leo hii watu wanahamasishwa kunawa mikono kwa ajili ya kula na taifa la Marekani, si ndivyo? Wanadhamini na vipindi kwenye TV kwamba tangazo hili ni kwa msaada wa nani? Wa Marekani. Mtume anakuambia barakatu ta'am alwudhu qablahu wa ba'dahu, baraka ya chakula unachokula wewe inapatikana kwa wewe kunawa mikono yako kabla ya kula na baada nini ya kula. Mtume kafundisha istinjai. Wao wanasema leo hii ukienda uwani tumia maji, na watu wanastaarabika kutumia maji sababu umesema nani? Wa Marekani. Ndugu yangu, utabakia na Umarekani mpaka kaburini. Unaona ya Mtume ya haki hayana maana. Leo hii Muislamu anajua, na hii sunna ya Mtume nikwambieni leo, Mtume alikuwa akila chakula. Sisi tunasema tunamfuata Mtume kwa mambo mengine ya nguo na ndevu na kadhalika. Mtume alikuwa kila anatumia, anachukua, anakula kutumia vidole vingapi? Vidole vingapi hivi? Ndio alikuwa anakata chakula anakula. Huyo Mtume. Hii sunna haisemwi. Hasa jiangalie wewe na mimi. Mimi mwenyewe hiyo sunna imenishinda. Siwezi kuchukua chakula kwa vidole vingapi? Vitatu. Lazima nichukue kwa kiganja kizima. Na wewe unakulaje? Lakini angalau bado tuna nafuu katika ulaji. Angalia siku moja ukae na watu ambao hawajajaliwa kuwa Waislamu, namna gani wanakula. Uliokaa naye ndio yule mgeni rasmi, amesubiriwa baada ya masaa 7 8, kapiga tai suti kubwa, akila anaweka mkono mzima, anaingiza vidole vyote wapi? Kinywani, anarudishia kwenye sinia. Mtu mkimwangalia kwa muono wa dhahiri unamwona ni mtu muungwana sana, lakini kwenye kula anafanya nini? Anaanguka. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ninakuombeni kila aliyosikia tangazo hili, Mungu ameona na anasikia. Tumewaambia hili siku ya Jumapili kuanzia saa 9:30, anza maandalizi, iandae familia yako, waandae vijana wako, wahamasishe rafiki zako, watu wako wa kijiwe, tuelekee wote Ndala. Kilele cha sherehe ya mwaka mpya wa Kiislamu 1339 Hijria kinafanyikia katika msikiti wa Taqwa Ndala. Pale kutakuwa kuna mambo mengi yatakayozungumzwa na yatakayofanywa. Kwa hiyo ninakuombeni Waislamu tusikose kuhudhuria katika siku hiyo. Tangazo la mwisho, kuna bwana mmoja ametoa sadaka shilingi 5,000, anaomba dua.